Wave your hands. I'm looking at the sister hapa anasema, hey, sitaenda saloon tena because every time unaekelea vitu kwa kichwa, ulali usiku, unaumwa. Unaumwa na kichwa. Every time unaenda salon, kichwa lazima inauma. Unafika mahali sasa unasema, sitaweka kitu kwa kichwa yangu because now I don't know what is happening. We can believe God together for that pain to go. You don't need to give Satan a chance. Please come out. Shuka hapa mbele, kuja hapa mbele tuombe nawe. In the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Be healed. Be set free. In Jesus Christ's name we pray.
Man of God, you called out her sister, anasema hataienda salon kwa sababu akisongwa anasikia uchungu. Karibu sana sister, tuambie jina lako na umetoka wapi?
Naitwa Florence na nimetoka Mlolongo.
Unaweza sema nini kuhusu hii prophecy ambayo mtumishi wa Mungu ameitana?
Hii shida nilianza last year mwezi wa January hivi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kitambo ifike mwezi wa tano ikawa imekuwa too serious. Hata ikanibidi nikaenda OC, madaktari wakanipima, nikatumwa Kenyatta kufanyiwa operation. Ati wanasema ni mara wanasema ni cancer,
Kansa ya nini?
mara wanasema ni growth.
Wapi?
Walikuwa wamenituma hospitali Kenyatta. But
Wanasema growth iko wapi?
walikuwa wanasema iko kwa kichwa juu nilikuwa na problem ya kichwa.
Kichwa. So kuwekelea nywele kwa kichwa ni shida.
Nilikuwa siwezi shuka, hata saa hii siwezi shuka.
Huwezi shuka. Mimi ndio ndakulipia saluni ya kwanza. Songea. Songa karibu kidogo. He can never ever fail. He can never ever change. He can never ever change. Jesus the same forever. Mighty name of Jesus, out. Weka mkono kwa kichwa yako. The mighty name of Jesus. Let there be oppression of the Holy Ghost. Let there be oppression of the Holy Ghost. Hey! Be healed. Jesus, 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 what a wonder you are. Jesus, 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 what a wonder you are. Oh, Jesus, what a wonder you are. In Jesus' name, Mami, you are healed. You are healed. That anointing faith water. Okay? Mungu amesema umepona. Sasa unaweza tengeneza ile unataka. In Jesus' name. Okay? Unatengenezanga na pesa ngapi? Wakati ule ulikuwa unatengeneza.
Okay.
Last time ulitengeneza lini?
Nilikuwa nimetengeneza 2020, 2023 December hivi.
2023.
2023, yeah. Ndio nilikuwa
So umesema every time unataka kufanya ina uchungu.
inakuanga na uchungu tena mwingi sana ndani kwa kichwa, ninakuwa nasikia nikiona kuna vidonda ndani.
Ni kama ina kidonda, vidonda ndani.
Alafu mtu alinitamkia nitakuja kuinyoa yote.
Mungu amesema God is final. Akisema umepona, umepona. That's all. In Jesus name. So now nakutuma saloon. How much unatengeneza na ngapi?
1,100.
Eh?
Wakati huo nilikuwa nimeitengeneza na 1,100.
So nikupatie 1500. Iko sawa.
Itakuwa sawa.
1500. Thank you. So after service ubaki utapewa. You are free. Sunday ukuja umetengeneza. Thank you.
Jesus better. You can celebrate God better than that. Come on, celebrate the name of Jesus. Hallelujah. Karibu sana dada yetu, tunaomba utuambie jina lako na umetoka wapi.
Majina naitwa Florence. Nimetoka Mlolongo.
Karibu Florence, tueleze ushuhuda wako tafadhali.
Ushuhuda wangu ni kuhusu uponyaji.
Unaweza kutuelezea zaidi?
Last Sunday prophet aliitana mwito wa ati kuna mtu anasema sitawahi enda saloon tena. Sasa nikasikia ni mimi. Ndio nilikuwa ni mimi na nilikuwa na shida ya kichwa. Kichwa nasikia ni kama kuna vidonda ndani, na ilikuwa imenisumbua sana kiasi ya kuwa siwezi shukwa. Nikishukwa inazidi, ninaenda napomoa. Na nikawa sifurahi, ilinitesa sana by the way.
Hii shida ilianza namna gani?
Nilianza tu kusikia uchungu uchungu ndani ya kichwa. Uchungu pande hii. Ikawa ni kama inakuja inanifunika macho, mara tena inasambaza kichwa yote. Nikawa siwezi fanya kwa jua, siwezi tembea mwendo wa haraka haraka. Ikafika mahali nikawa siwezi hata piga story na mtu. Ni kama nina Starmer Starmer nikianza kuongea na mtu. Alafu hata ni kama ninasahau mambo.
Na ulichukua hatua ya kwenda hospitali baada ya kugundua ulikuwa na shida ya kichwa?
Nilienda hospitali tofauti tofauti. Lastly nikatumwa Image Connections Machakos. Nikaenda nikapigwa picha huko. Daktari akasema ati mara niko na cancer, mara ni growth. So nikatumwa Kenyatta. Na huo wakati ni last year, wakati ambao madaktari walikuwa wamegoma. Nikarudishwa huko mara mbili. Alafu nikawa sisaidiki juu vile tulienda tukaona daktari aliitisha pesa mingi zikawa haziwezi onekana for 450,000 nifanyiwe operation. Sasa nikarudi kwa nyumba nikakaa kwa mateso. By the way, naweza sema last year yote ilikuwa mwaka wa mateso kwangu. Sikufurahia hata kidogo juu maumivu ilikuwa mingi, nikateseka kiasi ya kuwa ikafika mahali nikawa ni mimi nikawa mtu wa kuoshwa, mtu wa kupelekwa kwa choo.
Asante, Yesu ametenda na ndio maana dada yetu anashuhudia. Wakati ulipoenda hospitali mara ya kwanza, ule daktari ambaye ulikutana naye ndiye alikuambia ulikuwa na kansa?
Ni mwenye alienda kunipiga picha Machakos.
Na pengine unaweza kutueleza wakati watu wako ama familia yako ilipata hii habari, mambo ilikuwa namna gani?
Mambo ilikuwa magumu juu tulienda hospitali tukaitishwa pesa, tena ikawa pesa mingi, ikawa haiwezi onekana. Sasa mimi nikarudishwa kwa nyumba tu nikawekwa hapo. Nikawa tu nikabaki tu kumuita Mungu.
Na pengine unaweza kutuelezea tu dada yetu kwa utukufu wa Mungu, wakati ulifika kule Kenyatta, daktari akaitisha pesa na ikakuwa iwezi kupatikana, pengine walikupatia madawa ya kupunguza uchungu?
Nilipewa tu madawa ya kupunguza uchungu. Nikawa ndio ninatumia, nikatumia, nikatumia, ikafika mahali ikaisha, na nikawa nasikia hata hainisaidii. Nikabaki tu kumuita Yesu. Na saa hii ndio nashukuru Mungu juu nimeona mkono wake, nimeona uponyaji wake. Nilikuwa tu natembea kwa kujikaza, kila kitu tu nafanya tu kwa kujikaza.
But wakati ule mtumishi wa Mungu aliitana wito hapa na akaniambia ni yeye atanituma saloon. Nikachukua hatua ya imani, nikapokea pesa, nikaenda saluni kwa imani na nikaamini kana kwamba nitapona. Nikaenda nikashukwa na saa hii nasikia niko sawa.
Pengine unaweza kutueleza ulifikiaje kufika katika haya madhabahu
Nilidirectiwa na my sister.
na ukachukua hatua ya imani na ukakuja kwenye ibada?
Nikachukua hatua ya imani na nikakuja na nikasema wacha nitie bidii kuwa nikikuja kila wakati. Pengine siku moja Mungu atanionekania. Sasa it was last Sunday wakati wito wangu uliitwa na nikakuja na nikapokea uponyaji. I can confess that saa hii nimepona, niko sawa.
Haleluya.
Prophecy ambayo mtumishi wa Mungu ameitana.
Kwa hivyo umekuwa tu ukihudhuria ibada katika haya madhabahu, lakini siku yako haikuwa imefika mpaka Jumapili iliyopita.
Anza last year. Naweza sema juu nilikuwa nafanya mambo kwa kujikaza, but kuanzia Jumapili nasikia kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa hii naweza tembea kwa njia haraka haraka, sikuwa naweza enda kwa haraka haraka, sikuwa naweza hata piga gumzo na mtu kwa muda mrefu. Juu nilikuwa tukiongea ongea maneno inaanza ni kama ninaanza kustama stama. But sasa hii niko sawa.
Kwenye playback ambayo tumeitazama na bado iko kwenye runinga, tumemsikia na kumwona mtumishi wa Mungu akisema ni yeye atakutuma kwenye saloon. Unaweza kuthibitisha hayo maneno?
Hey, sitaenda saloon tena because every time una
Naweza sema ni yeye alinituma. Juu alinipea 1500 niende saloon. Na nikapokea kwa furaha na nikaenda kwa imani.
Hebu tutazame kwenye runinga zetu tuone dada yetu akipokezwa fedha za kwanza za kuenda kwenye saloon kwa utukufu wa Mungu.
Grateful to God for the great things He is doing in this particular altar. Our sister came to church with an headache, actually, head condition, and after prayer, the man of God has prayed for her, and he has promised to give viewers all over the world. It's a blessing to have you. The woman standing beside me, she came in church for deliverance. She had a terrible headache, a very severe headache. The man of God prophesied, and he prayed for her. And after prayer, he has promised to give her a gift of 1,500 Kenya shillings. Kindly, our sister, receive this particular gift to the glory and honor of the Lord. Unaweza kusemaje kuhusu kipawa hiki umepewa na mtumishi wa Mungu? Mike.
Nimeona nguvu za Mungu. Juu hiyo shida ya kichwa ilikuwa imenisumbua for so long mpaka nikaamua ati sitawahi enda saloon. Juu nilikuwa nikienda nikishukwa kichwa inaniuma ninabomoa.
Asante. Umeshapona?
Nasikia nimepona, nashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu. Hizi kipawa mtumishi wa Mungu amekupatia, enda salon usukwe, na Jumapili ukuje utuletee ushuhuda vile Mungu amefanya katika maisha yako.
Asante, nimeshukuru.
Asante. God bless you. It is well.
Unaweza kutuambia wakati ulikuwa unashukwa hapo kitambo, ulikuwa unabomoa hiyo nywele baada ya siku ngapi?
Kama wiki mbili hivi.
Kwa sababu ya uchungu. Na sasa hivi tumekuona umeshukwa. Unaweza kutueleza unasikia namna gani kutoka siku ambao ulitengeneza hiyo nywele?
Sisikii maumivu yoyote.
Tumpigie Bwana makofi mazuri. Put your hands together better for Jesus. Na unaweza kuambia mtu ambaye ako hapa ama anakutazama, unaweza kusema nini kuhusiana na maneno ya kinabii ambayo yananenwa katika haya madhabahu?
Naweza sema kana kwamba kwa hii madhabahu kuna uponyaji ambao unaotoka kwa Mungu Baba mwenyewe.
Asante.
People of God, this testimony, wonderful testimony from our dear sister Florence.
a resident of Mlolongo, and the nature of her testimony is healing after a word of prophecy by the man of God, Prophet M.K. Lazarus. Florence narrates to us that she has been having severe headache. At times she felt that she had wounds in the head. She couldn't hairdo because of the pains on her head. She visited different hospitals, and some doctors even suggested that she had cancer, and others said it could be a case of growth in her head. She went through numerous troubles the whole of last year. Doctors required a lot of money for her to undergo a surgery on her head, which she didn't have. She survived only on pain relievers, and she was hopeless. Florence says that the man of God located her by word of prophecy, and after prayers with the man of God, she is now completely healed. There are no pains on her head anymore. And according to the instruction of the man of God, that she comes today when her hair is done. As you can watch from our screens, Florence plaited her hair. Her hair is done, something that never happened to her for a very long time because of the pains that she occurred every time when she did it. The man of God went further and even paid for her hair to be done. And we glorify the wonderful Lord for the healing of our dear sister and for the freedom she has now and for the wonderful healing. Let's put our hands together and glorify the name of the Lord for the healing.
Dada yetu, unaweza kutueleza kutoka Jumapili mpaka leo maisha yako iko namna gani, na pia maisha ya ndugu na jamaa ambao walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kutafuta pesa ya matibabu yako?
Sasa naweza sema niko sawa. Hakuna mtu mwenye ako na stress juu ya hizo pesa, juu Mungu ashanipona tayari.
Amen. Tunamshukuru Mungu, hakika ni Mungu amekutendea. Uponyaji wako ni wa kudumu kwa jina la Yesu Kristo. Tumpigie makofi mazuri anapoketi katika jina la Yesu Kristo.